Zedrays, Elishadai, Elishadai, Simba wa Yuda,
Na hizo nyimbo.
Ebeneza, wacha upewe sifa, maana Baba unaweza. Elishadai, Simba wa Yuda, Ebeneza.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Habari ambazo zinatufikia katika chumba chetu cha habari ni kwamba idadi ya wasichana wajawazito yazidi kuongezeka hapa nchini. Akiongea katika mkutano wa kuadhimisha siku ya elimu katika eneo bunge la Malindi, mheshimiwa mbunge alikuwa na haya ya kusema.
Ndio inaitwa mimba ya nini? Mimba ya mapema, ambayo ni mimba haitakikani. Tunaelewana? Tatizo moja hapa, mtoto akitiwa mimba msichana, anayechukuliwa hatua peke yake na kuwekwa ndani na wazazi wake kuhangaika ni mtoto wa kivulana.
Akisisitiza, mheshimiwa alisema ya kwamba wale wote watakaopatikana katika hali kama hiyo, basi sheria sharti ifuate mkondo wake.
Mimi nataka niseme hivi, sheria ni msumeno, unakata mbele na nyuma. Wewe msichana ukikubali, wewe msichana pamoja na mvulana nyote mtiwe ndani, wewe uende ukalee mimba yako huko ndani na kijana akuwe huko ndani, ndio mukome hizi tabia zenu za kipuuzi. Kwa hivyo mimi nataka sheria iangaliwe. Hawa watoto hawa, mkiletewa mvulana, ati familia imekuletea mvulana inakwambia huyo ametia mimba msichana, uliza msichana ako wapi? Wana.
Salama. Hivi ni kweli wakakuita Salama, maana kila kitu kwako salama, kuanzia juu mpaka chini,
Aha.
nje mpaka ndani, mbele mpaka
Aha. Tosha bwana mkubwa, usije ukaitia na chuki.
chumvi. Hapana, labda sukari ndio utamu wako uzidi kukolea. Salama kwangu huna lawama, no wonder umenifanya niko salama salmini.
Karisa.
Nini?
Maneno yako matamu.
Mpaka wanga watamnagere wanitafune na wanimeze na maganda yake.
Sina hata ubona matumbo.
Msiba kujitakia, hivyo basi hata pole hatutawapatia. Salama, nakupenda.
Asante, ila mimi sikupendi. Nimesema sikupendi.
Ah,
E, I, O, U. Nakutania bwana.
kweli. Tajua mtoto wewe.
Kweli Karisa, nakupenda ila.
Wasikudanganye mama, dunia kuna watu magunia na watu wenye nia. Tatizo utachagua ipi njia?
Kirimi, kwanza sikuelewi. Pili, hata salamu.
Oh, I'm sorry. Mimi ni mzima kama unavyoniona.
Vyema, mimi niko salama kama jina langu.
Aha! Watakwambia mambo yako ni salama, kumbe wanataka wakuache na alama, ubaki ukilalama.
Sielewi.
Wasikudanganye mama,
Wakina nani?
watu magunia.
Wamaanisha?
Unajua nachokimaanisha. Tatizo akili yako imejaza wishwa badala ya mahindi. Usipochunga utaishia kuliwa na mabata na kuku.
Ati?
Wasikudanganye,
Hii ndo shida ya kula mogoka, kuongea usichokijua na tena unitue. Unasikia wewe? Wewe sirika langu, tafuta wazee wenzako.
wasikudanganye.
Hey, Swaiba, niambie.
Poa, vipi?
Poa. Ukiona velea ujue vimeundwa eh?
Hapana swahiba, hizo zilikuwa enzi za kina nyanya zetu. Siku hizi twasema ukiona velea ujue vinkolea upo.
Toba!
Hey, basi juzi nkamuona Salama mpaka na Karisa kwa macho yangu haya mawili,
Salama. Nipe.
na sikupakatwa tu.
Salama yule yule mmoja.
Huyo huyo
Oh, simpendi Karisa. Oh, hata nipeleka popote. Oh, hana lolote.
anapoa nene.
Dunia itatuonyesha mambo ino.
Mambo kidogo. Na kwa taarifa yake Salama sasa ajipange kukabiliana na mimi.
Kwa lipi?
Si anajifanya probox, mi Lamborghini yenyewe. Huyo Karisa wake nitamtoa huko kwenye probox yake nimuingize box yangu, alafu nimpeleke pale ninapotaka mimi.
Ngoja, let me get this clear. Kwa hiyo nampenda Karisa na huna raha akiwa na Salama.
Sisemi nampenda, ila kama moyo namhitaji mimi, ni nani nimkatae?
Wasiwadanganye, msijidanganye. Dunia ina watu magunia na watu wenye nia. Shida mtachagua ipi njia?
Kirimi bwana, hiyo misamiati yako ya gunia haitatusaidia.
Karembo, washakwambia we ni mrembo, sasa unajiona kaa tembo eh? Kumbuka hata huyo tembo na ukubwa wake tena bado utiwa mimba.
Hilo nalo neno.
Jaribu jiangalie kwa kioo uone vile unakaa sura mbaya.
Sura mbaya, lakini roho ya upendo. Sara, jaribu uangalie marafiki. Kuna wengine hawaaminiki, ni wanafiki. Ndani watakupatia matiki, ila nje watakupa vibiti. Mimi naondoka.
Haya, jaza hao maji swahiba. Twende zetu. Nataka kwenda kupika, wajua nyumbani nasubiriwa mimi. Haya maji basi, kisha kuna vyombo. Fanya fanya basi.
Kirim, hebu niangalie hiyo simu kama ina charge hapo.
Ina chaji.
Okay.
Nimekumbuka.
Imefika ngapi?
For 50. Basi heri panchari ya Pajero kuliko mwanamke mwenye kero.
Nami nakwambia hivi, mwanamke ni kama nyuki, ni vigumu sana kuishi kwenye mizinga yao, na kama hata kuua kwa ugonjwa wa sukari kupitia asali yao, basi watakuua kwa kukufinya.
Fadhali nyuki.
Kimepotea ni Kirimi, umepatikana.
Hapana, hapana. Wacheni kuharibia jina wanawake bwana. Shida yenu ni mapungufu ya kupenda.
Wanawake ni wale wale bana.
Hamjui kubembeleza, ndio maana mnaachwa, mnaanza kuwapaka tope wanawake. Watoto wa kike wanahitaji matunzo, kudekezwa vile na kupendwa. Wale ni baraka kwa sisi wanaume. Pia
Karisa, bingwa mapenzi, unajidai umeiva mapenzi kama embe la mshangazi. Tuambiwa na mabibi wangapi bwana?
Tuambie.
sasa nikuulize, tumefikaje hapo?
Wewe umeishia kufuatafuata vitoto vya shule, eti unaimba ni
Konde
Sikiza. Mpenda msichana mmoja mimi, ila alionyesha vioja sana. Athari zake hadi wa leo bado zinaniponza.
Kwani alikufanyani?
boya, boya yule.
Ndoto zangu zilizimika, heshima niliyokuwa nayo ilipotea, kazi niliyoajiriwa ilibebwa na bahari.
Bwana.
Wanawake hawana maana.
Wake hao. Ila mimi sikatai, wako wenye na maadili, ila wengi wao
Hamjui
Konde.
makunguru tu.
Haswa shida ni kuangukia kunguru bro.
Utakosa uhuru, utabaki kupiga nduru tu.
Basi sikilizeni, watu wametulia na hayo makunguru yao na wanatafuna mizoga vile vile. Nyinyi mnatafuna mogokaa.
Mizoga ina ugonjwa.
Sikizeni, mnatafuna mogokaa masaa 24. Shughuli za kitandani utaziwezaje?
Karisa, usilolijua bro, usiku wa giza, ila usiku wa giza nene.
Uongo.
Kama kweli unadoea watoto wa shule,
Msiwe na pressure, msiwe na pressure.
Ingekuwa vyema ukaacha. Kitakachokupata wewe utapiga press up.
Wanapotezea muda bwana.
Huko kuzimu. Saa mimi naondoka, nitanikumbuka.
Kwenda
Yale unaambiwa.
Kumbuka, tanikumbuka.
yapi? Nishike yapi?
Tanikumbuka huyo jamaa.
Nishike ya yule mwenye amerengwa yule.
Watoto wa shule, watoto wa shule bwana.
Hapo mwanzoni nilikipata chochote kile nilichokihitaji. Let's see things have changed.
Karembo,
Handsome boy, kidogo nipoteze matumaini.
hiyo sio ishara nzuri. Afadhali upoteze matumbo kuliko upoteze matumaini, eh?
La haula,
Niambie, umenihitaji, nimewasili. Mazuri,
Karisa, fungua macho uone, cha kuyapaka matope.
una maana sioni ama
Ungalikuwa unaona, ungaliuliza mazuri,
unanikejeli sasa hapa?
maana mazuri yako right in front of you.
Karembo,
Kwa urembo huu nikikupea utawezana? Wewe ni simba Karisa, nguruma, onyesha usimba wako. Ala, huoni nimekukufia, bado kuzikwa tu.
ngoja ngoja. Pole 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 mama.
Wasikudanganye. Ukiambiwa unapendwa haimaanishi uko peke yako.
Kirimi bwana,
Kila kitu na wakati wake. Unaparamia kupanda mchongoma, ila nakwapia kushuka itakuwa ngumu.
unapenda kunitafuta tafuta kila kitongoji, kila kichochoro. We,
Ninaamini kufanya ninachokiamini ili kukusaidia wewe.
sihitaji msaada wako. Okay? I'm not interested. Period.
Listen, if you can at least take this piece of my advice, of my experience in this world, younger, it can take you far. At least it can lead you. You have a future to live. You have a future. Yes? Can you concentrate with your life? Huh? You're supposed to go to school. Now look, you're heartbroken. You're too young for this. Hmm? I know I can just speak, speak, speak. I can lecture, but you won't take anything. Now listen. Take this. Tell a friend to tell a friend. And I'm very sure it can be of great help. Bye.
Ni hivyo Karembo, yule Salama sio ati nampenda yule, simpendi mimi nakwambia. Yeye ndo anajiletaleta kwangu, na siku zote mimi huwa namwambia Salama, achana na mimi, mimi sio level zako.
Mama,
Naam.
kwa nini unazaa haraka haraka hivi kama panya? Hivi hujui kufunga break wewe?
Baba Baya.
Nimeuliza swali, unadhani nastahili kujibiwa?
Lakini baba Baya, hivi nani anampea ujauzito mwenzake?
Hapana, bado hujajibu swali langu.
Una swali jingine?
Umefeli. Swali hujibiwa wala sio kwa swali jingine.
Nilifeli toka ile siku wazazi wangu walinioza kwako.
Sasa yamekuwaje hayo?
Mandazi ama machungwa?
Tatizo lako unajibu maswali mdomo wako umejaa.
Kwa sababu unauliza maswali balaga. Mwanaume na akili zake kweli hawezi akauliza upuzi kama huo.
Eti usinikasirishe, sawa?
Umesikia?
Nitakutana sasa hivi na hakuna atakayekusaidia.
Nadhani umemsikia mtoto.
Sasa unataka nimrudishe Mungu kaa?
Wewe ni baba aina gani lakini usijali masilahi ya jamii yako.
Unaridhika kwa hali hii? Tutaishi hivi mpaka lini?
Mpaka Yesu atakaporudi.
Nilikwambia mimi Sara, mwendo wangu wa sungura huwezi kulinganisha na kobe.
Kwa hiyo Karisa aliingia boksi yako? Nimeamini mama, we huna mpinzani, sio mashariki hata huko magharibi, we ni nambari 1 Swahiba.
Na nitaendelea kuwapa vidonge vyao,
Wameze wateme, shauri yao wenyewe.
shauri yao wenyewe. Halo,
Utamfanya Salama aliye akija umemchukulia mpenzi wake.
kwa lipi? Nyamaza Salama, hivyo ndo mapenzi yalivyo. Karisa bado anakupenda. Halo.
Wasiwadanganye, msije mkaingia kwenye mitego yao. Anyway, leo sina maneno mengi, ila huende kawasaidia.
Yaani hakawezi kakashika kwa amani kabisa. Nimekuita kwa swali moja na hilo nimekushinda kujibu. Sasa wewe rudi ndani ufanye shughuli zako na niharibia handu zako.
Basi ujue wangu umeisha. Sijui utakula nini chajio. Naongea na wewe bwana Mogokaa.
Ndio maana sipendi kukiwa na nyumbani kwa shauri ya shida hizi. Afadhali nikiwa mtaani, akina Kirimi, kina Konde. Yaani hapa kirutupu. Mara hivi, mara vile. Mtu hawezi akatulia akafanya mambo yake kwa amani.
Wewe endelea kuongea hapo. Halafu shibe huo mogokaa wako.
Na si jana tu nilinunua unga mimi mke wangu.
Kwani ulinunua hifadhiwa kama picha ama ulinunua tumike?
Hata kama nilinunua utumike. Beka mdomo kwanza nditapo.
Huo unga wenyewe ulikuwa ho kidogo. Kama mobaili kamoja kanaweza kidhi tumbo za watu wanne kwa siku mbili kweli?
Tatizo lako unakula sana mama. Kwani waambii una nini?
Kwa shauri ya huyu.
Ah. Punguza. Uchumi umepanda. Lazima tuende na bajeti mama. Shika. Kanunue unga kilo 1, omena, mafuta taa, chumvi. Usisahau sukari ya kesho. Na pia uniletee PK 20.
Karisa.
Salama ajue asijue, mimi havinibabaishi, havinibabuishi, havininyanya wala havinimamaishi.
Shauri yako atakuja kutandika yule.
Subutu hata kwa ndumba, jogoo la shamba lile kamwe haliwezi kulika hapa mjini,
Halo.
na wala hata sisubutu, maana atakuwa anaongeza sukari kwenye asali. Huyo Karisa mwenyewe aliyaona mafuta kikaangoni. Unajua kilichomtokea?
Nipe.
Alijikaranga mwenyewe.
Swaiba.
Na wajua nikwambie lipi Sara? Nilimringishia nikamwambia, angalia, fungua macho, hivi huoni?
Karembo.
La, alafu huyu Kirimi amenisinya.
Yuaudhi kabisa. Yaani hatuwezi kupumua mpaka atokelezee. Utafikiri mtumwa.
Huyu kama hata kuwa mchawi basi sijui.
Kwa hali hii ya kuchunguza wasichana wadogo wadogo badala ya kujiendeleza, ataishia kununua mdawa huyo. Hivi yeye mwenyewe ajua maana wasikudanganye kweli.
Wasikudanganye, itabidi akujie tuition.
Madam Karembo mwenyewe aka
Bi Karisa.
Salama, Salama, nisikize.
Hebu niache.
Nini mbaya Salama? Kwani nilikosea wapi?
To me.
Unajua ulichokifanya. Sasa sielewi ni nini unachoigiza kwenye mchezo wa kuigiza. Hebu niache mie.
Nakupenda Salama, si watu naigiza.
Hehe, mahaba ni uwe niteketeze. Tuko wangapi tunaotupenda? Wawili, watatu, wanne.
Na wewe tu.
Laya! Nilikuamini Karisa, na tena nikautoa moyo kukupenda. Si haya ndio matokeo kwenda kinyume ya penzi letu.
What are you talking about?
I'm talking about Karembo. Kalume.
Hello. Hapa ni Kaku.
Raise. Raise. Napanga vina kama fungu, mnunuzi utafurahia hiki kipaji cha Mungu. Raise. Raise. Napanga vina kama fungu, mnunuzi utafurahia hiki kipaji cha Mungu. Mungu aliumba binadamu, binadamu naye akaumba sanamu. Si utundu kupeana salamu, salamu muhimu kaujawahi kufahamu. Riziki alopeana kwa zamu, wafuta raba nikiandika kalamu. Huu msafara sio wa jehanamu, na ukisikia jua imefikia patamu. Ukipata mzoga fisi usisahau njumu, kimpa mimba usikimbie jukumu. Hauhitaji digrii kujua nyoka na sumu, nikikata dishi hami niko kwa saumu. Mistari hardcore kagurudumu, mwambieni kali hii graph ni ngumu. Wanajifanya marafiki kwa kukuchumu, na ukiwapa kisogo wanatema sumu. Kama nikikosea Mungu ni rehemu, sijui siku nitakuwa marehemu. Niridhike japo kwa ndogo sehemu, nisibie watu shamba wala mademu. Simu hulia ila haina chozi, simu sababu aliniacha rozi, ili nipatanisha na masozi, ila simu imechangia niko CRB Paul. Raise, raise. Napanga vina kama fungu, mnunuzi utafurahia hiki kipaji cha Mungu. Raise, raise. Napanga vina kama fungu, mnunuzi utafurahia hiki kipaji cha Mungu. Sina shida kuacha miadarati, nina shida kuziacha harakati. Ni busara kuendana na wakati, hujanizaa basi usinipe masharti. Wacha kunivuta shati,